Lakini nimejifunza kitu kimoja. Wiki mbili zilizopita nilikuwa niko nchi ya China kwenye mafunzo. China, mafunzo yote ya chuo kikuu lazima yawe na vitendo. Ukitoka nadharia unaenda kwenye vitendo. Kwa huwezi kuwa dokta wa kilimo huna wanafunzi uliowafundisha kwa kupitia eneo la shamba na kutengeneza ubunifu. Kwa President Xi Jinping wa China yeye ameirekebisha ile, anasema sisi hatuwezi kukusifia wewe kwa kuandika makala, kwa kuandika vitu vingi. Tutakusifia wewe kwa vitu vyako kuonekana halisi vimetokea. Sasa nadhani huu ndio mfumo inabidi tubadilike. Chuo Kikuu cha Iringa sasa hivi kinaonyesha mfano. Imeanza hii program, huu ni mwaka wa 4 nadhani kama sio wa 5. Unafundisha watu, unakuja na mnakaa, hakuna ile mtindo wa kukaa darasani mwalimu kaa na chaki, hapana. Kila mwanafunzi anashiriki kumfundisha mwenzake. Na hapa kuna vitu ambavyo tunavimisi, ile historia uliyotoka nayo. Kwa mfano asili yako wewe, una vitu ulijifunza ulivyozaliwa, vile vitu ukivitumia vizuri vinakutengenezea maisha. Sasa mimi katika masomo yangu niliyosoma na research yangu niliyofanya, research yangu mimi niliyofanya ilikuwa inahusu ujasiriamali kwenye vyombo vya dini. Yaani, je, viongozi wa dini wanafundisha ujasiriamali au wanataka tu sadaka? Kwa hiyo baada ya kufanya tafiti katika manispaa tu ya Iringa, nimegundua na matokeo yapo kwamba kuna elimu ndogo sana ya ujasiriamali inatolewa kwenye viongozi wetu wanapofundisha kwenye ibada mbalimbali, kuwahamasisha watu kwanza kujua umuhimu wa fedha. Kwa sisi wanafundisha zaidi ile 10% ya sadaka, wanasahau kufundisha 90% ambayo anabaki nayo yule mtu aitumieje kuhuisha maisha yake na kujinufaisha. Na nadhani nitaendeleza study yangu kwa nchi nzima, kwa sababu sasa nimefanya tu kwa manispaa ya Iringa ndio imenipa hii masters, lakini nataka nifanye sasa kama ikiwezekana iwe ya nchi nzima, kwa sababu naona kabisa umaskini wetu sisi unasababishwa na vitu viwili. Kimoja ni kukosa uelewa, lakini cha pili ni wanasema ni ari. Yani bado tuna ari ya kuwaza kuwa ukiwa tajiri we ni adui wa kila mtu, ni adui wa chama, ni adui wa serikali. Kumbe tunatakiwa uwe tajiri ili uwe rafiki wa wengine. Na hii mambo ya kuwachukia matajiri tunatakiwa sasa mwisho kuondokana nayo. Mimi nadhani twende sasa tuwahamasishe matajiri. Lakini lingine ambalo napenda kuliongeza, ambalo la ziada nimejifunza pia katika sehemu zingine, sasa ni wakati muafaka wa sisi hasa tunaotoka mijini kuweza kuhamasisha maendeleo vijijini. Yaani lazima tunyanyue maendeleo yaliyoko vijijini. Bila kufanya hivyo, hata tujenge barabara, tufanye nini, tufanye nini, tusipoleta maendeleo barabara zile zitachakaa. Lakini huwezi kujenga lami kama mtu hatakuwa na uwezo wa kuweka gari la kupitisha hiyo barabara. Kwa hiyo nadhani imefika sasa wakati tuhamasishe maendeleo ya vijijini kwa kasi kubwa zaidi, ili tunyanyuke wote kiuchumi, tuwe na uchumi wote balance. No one should be left behind. Asiachwe mtu nyuma, wote twende pamoja.
Waajiri wanalalamika kwamba hawa wahitimu wa vyuo vikuu wanaomaliza kuanzia ngazi ya bachelor hawana deliverance ya kutosha, kwa maana ya kwamba hawafanyi kazi kwa kiwango kile ambacho waajiri wanakihitaji. Tatizo unadhani liko wapi? Tatizo ni mitaala yetu au tatizo ni wanafunzi wenyewe?
Ipo changamoto kubwa sana, lazima nikubaliane na wewe. Mimi wakati kabla sijawa mkuu wa wilaya na sijafika UNEC, nilikuwa mwajiri. Napofanya interview, unajiuliza huyu ana A zote hizi, lakini mbona huoni uwezekano? Lakini kitu cha msingi ambacho lazima tusimame kwa pamoja ni background ya education. Tumezoea walimu wanatoa elimu nzuri, nadharia ni nzuri, lakini nadharia ambayo umeiclaim, sijui umenielewa? Yaani umedesa, umeclaim, huwezi kuitumia ikakuletea matunda, kwa sababu akili yako yote umedaka yale. Unapomaliza tu mtihani unaachana nayo, maana ana evaporate haraka sana mambo ya kuclaim. Lakini kinachotakiwa ni practicability ya kile kitu, mtu akielewe. Kwa mimi nadhani hilo ndio limekuwa tatizo. Tuna watu wenye akili nyingi sana, lakini kwa sababu alifaulu kwa kuclaim hakikumbuki kile kitu. Kwa tunalo hiyo changamoto kubwa ya elimu. Lakini la pili ipo kwenye sisi wenyewe. Mtu anasoma ili apate cheti, asomi ili achanganue jambo. Mimi zamani nilikuwa nashiriki sana midahalo ya chuo kikuu. Pale ndio sehemu ya kuchanganua Na nakumbuka kuna wakati nilikuwa mimi CCM peke yangu, ukumbi mzima umejaa Chadema wanataka kunifukuza, lakini nilisimama na nikatetea hoja yangu na nikamaliza. Hiyo ndio midahalo inayotakiwa iwepo, kwa sababu inatujenga sisi wanafunzi. Vyuo vikuu sio sehemu ya kusikiliza kusema yes, yes, yes. Vyuo vikuu kazi yao ni kuchanganua jambo. Na ukiona chuo kikuu, na nataka wenzangu wa serikalini wakisikia na wa chama, wakiona mtu wa chuo kikuu anakubishia au anakupa study tofauti na unavyofikiria, usimbishie, nenda katafute hoja, mjibu kwa hoja.